Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika simulizi ya kijana aliyoikataa imani na kuipenda dunia. Hii ni sehemu yetu ya pili. Karibu ungane nami katika simulizi hii. Wakati Masumbuko yupo kijiweni, kijana mwenzie alisema,
Oa, hiki kijiji kimeshindikana. Sijui kama huyo mtumishi atatoka kwenye hiki kijiji cha Manarodi, maana hakuna mtu aliyekuja kwenye hiki kijiji akatoka akiwa salama. Kijiji hiki kina wachawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mwema juu ya wanakijiji. Mwinjilisti Samueli alisikika akinena, njoni nyote wenye changamoto mbalimbali, Mungu ameandaa mpango mwema kwa ajili yenu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Baada ya hapo aliletwa kijana mmoja aliyekuwa ameugua kwa takribani mwaka mmoja, hawezi hata kutembea. Mama mmoja, mama yake alisikika akisema,
Mtumishi, naomba muombee mwanangu. Sijui kijana wangu kapatwa na nini. Nimeenda kwa waganga sijapata msaada, na huyo ndio mwanangu wa pekee. Naomba muombee baba, naomba muombee mtumishi.
Mwinjilisti Samueli naye akasema,
Mama, ondoa hofu. Mungu yupo kwa ajili ya kusaidia. Ondoa hofu. Yeye alikuja duniani, akafa na kufufuka kwa ajili ya mwanao. Tumeshuhudia akitenda mengi. Aliwaponya vipofu na wengi waliokuwa hawawezi, na leo atamponya mwanao.
Kisha mama yake akasema,
Amina baba, amina mtumishi.
Maana yake na iwe hivyo. Mtumishi Samueli akaweka mkono juu yake kisha akasema,
Kijana, inuka na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Mara kijana akasimama, watu wakajaa pale wakistaajabu maajabu na matendo makubwa ya Mungu. Habari zile zikaenea kijiji chote cha Manarodi na hata vijiji vya jirani. Familia moja ya kijiji cha Manarodi ilimsihi sana mwinjilisti Samueli kutoondoka na abaki kijijini hapo, kwani giza lilikuwa limeanza kuingia, maana ilikuwa yapata saa 1 usiku. Wakati huo huo, mchungaji wa mwinjilisti Samuel alimpigia simu Samuel, kisha ikasikika,
Samuel: halo mchungaji.
Mchungaji:
Bwana Yesu asifiwe.
Samuel: Mchungaji:
Amina. Unaendeleaje?
Samuel:
Salama tu. Nimeyaona matendo makuu ya Mungu. Hakika Mungu ni mwema. Amemponya kijana aliyekuwa ameugua kwa zaidi ya mwaka mmoja, na habari hizi zimeenea kijijini kote na hata vijiji vya jirani.
Mchungaji:
Ubarikiwe sana Samuel. Hakika Mungu yuko pamoja nawe. Mungu ni mwema. Leo utarudi huku nyumbani?
Samuel:
Hapana, nimepewa hifadhi na mwanakijiji mmoja. Nitaendelea na Injili kesho ili Mungu atende zaidi na kwa wengine.
Mchungaji:
Amina, na uwe na usiku mwema.
Simu ilikatwa na mwinjilisti Samuel akawa na maongezi na wenyeji wake. Dada mmoja alisikika akisema,
Hakika mtumishi, umekuja wakati sahihi katika kijiji hiki cha Manarodi.
Samuel akauliza,
Kwa nini?
Dada:
Kijiji hiki kina matatizo mengi sana, na inakupasa ukae na Mungu wako vizuri, maana tayari upo vitani.
Ni kweli, maana vita vyetu si katika damu wala nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu yupo, atatushindia.
Wakati huo huo, familia ya Masumbuko, Tabu na mama yao ilisikika ikisema, mama yao:
Leo yule mchungaji kaingia choo cha kike, Amejichanganya.
Masumbuko,
Kwa nini mama?
mama yao.
Hakuna aliyeingia kwenye hiki kijiji bila taarifa ya chifu wa kijiji hiki akatoka salama.
Tabu.
Ni kweli mama, ngoja niende kwa chifu nimweleze juu ya ujio wa huyu mgeni wa kijiji. Leo ataona cha moto.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kitu gani kitampata Samuel? Maana tayari familia ilikuwa imeshakwisha diskasi juu ya kitu kibaya ambacho ilitakiwa ikifanye kwa mwinjilisti Samuel. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii, hakika utajengeka zaidi na zaidi. Amini kwamba Mungu yupo na yuko tayari kwa ajili ya kupigania. Ikiwa unahitaji kumpokea Yesu, naomba uongozane na mimi katika sala hii ya toba. Ongozana na mimi. Sema: Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya uzima na uhai ambao umeweka ndani ya afya yangu. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unipokee. Ninaomba unisafishe na nioshe kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Ninaahidi kutorudia tena kutenda dhambi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu, aniongoze na kunifundisha yanipasayo kutenda. Ninaahidi kukaa kwako, e Yesu, siku zangu zote za maisha yangu. Niepushe na kila aina yote ya hila na tamaa zote za dunia hii, kupitia jina la kwako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yote nimeomba ni katika jina la Yesu, amen. Ewe mtumishi ambaye umempokea na kuomba sala hii ya toba, kwa maana umempokea Yesu, ninaomba nikuombee. Mwenyezi Mungu, Yesu Mtakatifu, Mungu mwaminifu, ninamkabidhi mwanao huyu mikononi mwako. Amekiri kwamba yeye amekupokea na hatorudia kutenda dhambi tena. Ninaomba muoshe na msafishe, futa jina lake katika kitabu cha hukumu, liandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba Yesu Kristo muongoze na ukae pamoja naye. Ninakushukuru kwa kutamtunza na kumlinda katika maisha yake yote. Usiache adhurike na mwovu shetani. Mlinde na mtetee dhidi ya hila zote za shetani na mipango yake yote. Mtunze na mlinde, mfunike usiku na mchana katika damu yako ya thamani. Mwepushe na magonjwa, mwepushe na laana. Naomba mkupatie baraka za uzima wako wa milele. Maana Mungu alisema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Naomba ukamfanyie uzima katika afya yake, ukamfanyie uzima katika uchumi wake, biashara yake na mambo anayoyafanya. Nakushukuru Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja naye. Yote nimeomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu ambao mmepokea Yesu sasa, ikiwa unahitaji maombi zaidi, ushauri na maombezi, ama una jambo lolote, usiache kuwasiliana na mimi kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hiyo unaweza ukawasiliana nami kupitia WhatsApp, message ya kawaida ama ukapiga simu ya kawaida. Na Mungu akubariki. Pia usiache kusubscribe na kushare channel hii ya YouTube ya Credibility Generation ili na wengine waweze kupokea maombi, maombezi, ushauri, neno la Mungu na mambo mengine. Mungu akubariki, ubarikiwe sana sana. Amen.